Mtazamaji wa TimesMajira TV, mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo ametumia siku ya 9 Disemba kushiriki katika shughuli za ujenzi wa vyumba vya madarasa vya shule ambao ni utekelezaji wa maagizo ya Waziri Mkuu kuzitaka halmashauri zote nchini kujenga madarasa ili wanafunzi wa darasa la saba waliofaulu kupata nafasi na kujiunga kidato cha kwanza mwaka 2021. Kutokana na hilo, Jokate Mwegelo amezungumza na twende tukamsikilize.
Sasa kwenye siku hii ya uhuru wa nchi yetu, tumeitumia kushirikiana na jamii kufanya shughuli ya jamii. Kwa sababu kwanza, kama mlivyosikia alivyoelekeza Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba hakutakuwa na maadhimisho ya kitaifa kama tulivyozoea, na fedha ambazo zilikuwa zitumike kwenye kuadhimisha kitaifa siku hii ya uhuru wa Tanganyika takriban bilioni karibia 800 na ushe zitumike katika kupeleka vifaa tiba na kuboresha miundombinu mbalimbali kwenye hospitali ya Uhuru inayojengwa kwenye wilaya ya Chamwino kwenye makao makuu ya nchi. Lakini tukaelekezwa siku hii tuiadhimishe kwa kufanya shughuli za kijamii. Lakini kwa bahati nzuri pia tukapokea maelekezo mengine kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Pwani, lakini vile vile kutoka kwa kiongozi wetu mkuu kwa maana ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu yetu Kassim Majaliwa Majaliwa. Na kama mnavyofahamu, kwa wilaya ya Kisarawe halmashauri yetu tuna wanafunzi zaidi ya
2488.
2488 ambao wamefaulu kuingia kidato cha nini? Cha kwanza. Na wote tunafahamu shule zinafunguliwa tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Kwa ya maelekezo yaliyotoka kwenye serikali, asibaki mwanafunzi hata mmoja akose nafasi kwenye kidato cha kwanza ifikapo mwaka 2020. Sasa sisi tumepokea hayo maelekezo kutoka kwa viongozi wetu kwa ngazi ya mkoa na kitaifa, na kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi tumeweza kuyafanyia kazi, na mpaka hivi leo tulikuwa tuna upungufu, tumechakata sana, tumebakiwa na upungufu wa madarasa 7. Na katika shule ambazo zina upungufu ni pamoja na shule yenu ya Janguo Sekondari, ambao katika shule hii tuna upungufu wa madarasa 2. Sasa tulivyokaa na mkurugenzi, mkurugenzi akaniambia, tukamwambia sasa tunafanyaje, tunakwenda vipi? Kwa sababu lengo letu sisi ni kuona vijana wote wenye kustahili kujiendeleza kupitia elimu ya sekondari wasikose nafasi ya kujiendeleza, hasa ukizingatia jinsi gani serikali yetu ya awamu ya 5 imejipambanua kutaka kuwezesha vijana wote kupata elimu ili waweze kujikomboa wao, waweze kukomboa familia zao, waweze kukomboa jamii na tuweze kujenga taifa ambalo linaweza kujitegemea. Na wote mnafahamu tuna kampeni yetu pia Tokomeza Zero Kisarawe, ambayo hii kampeni tafsiri yake sio tu kutokomeza zero za darasani, pia za maisha, kwa maana tuwajengee uwezo vijana wetu waweze kutumia elimu wanaoipata darasani kuweza kujijenga na kukabiliana na changamoto nje ya darasa mara ambapo wanamaliza shule aidha ya form 4, form 6 na kuendelea. Sasa mimi kama ofisi yangu ya ofisi ya mkuu wa wilaya Kisarawe, kwa sababu nilikuwa na hamu kubwa sana kufika Janguo Sekondari, na nadhani mwalimu mkuu umenialika mara kadhaa na kuna viongozi pia wamenialika mara kadhaa, lakini pengine limpendeza Mwenyezi Mungu nifike kwenye siku kama ya leo, ili nikifika niweze kushusha na kaneema kadogo kadogo kakuwasaidia. Kwa hiyo ofisi yangu itachangia milioni 15 tumalize hili darasa. Na wenyewe Wazaramo mna msemo wenu. Zamani mlikuwa mnasema zilongwa mbali zitendwa mbali. Sasa hivi ni zama za zilongwa zitendwa. Kwamba kinachosemwa ndio kinachofanyika.
Kwa kipekee kabisa napenda kumshukuru mkuu wa wilaya pamoja na timu yake yote ambayo amepatana nayo kwa ajili ya kuja kusherehekea sikukuu ya uhuru wa taifa letu hapa shule ya sekondari Janguo. Mimi nimefarijika sana kwa sababu ni mara yangu ya kwanza tangu nimekuwa mkuu wa shule, mkuu wetu wa wilaya kufika mahali hapa kama alivyosema mwenyewe. Nimemwalika mara kadhaa, lakini kila nilipomwalika alikuwa na dharura.
Lakini pamoja na mkurugenzi wetu mtendaji naye vile vile alikuwa akikumbana na majukumu mengine. Kwa hiyo hii ni mara yao ya kwanza kufika Jenguo Sekondari, nawakaribisha sana.
Tutafanya kazi usiku na mchana. Tumeshaleta cha kutusaidia kwa moto, tuna mashine yetu jenereta ambayo itafanya kazi usiku na mchana. Kwa hiyo tunachoweza kukuahidi, hii shule mwezi wa kwanza wanafunzi wako wanaingia hapa, na utaona mengi zaidi jinsi ulivyokuwa umeplani kwenye majengo yako haya madarasa, na sisi tulivyo ya modify kuyarekebisha, kuyawekea uzuri zaidi, sijui ubora zaidi. Ulikuwa na majengo yako ya ofisi ambayo ilikuwa ni jengo moja kubwa, tukaona si vyema headmaster anapishana na walimu wake.
Mtazamaji wa TimesMajira TV, huyo ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo, ambapo katika mazungumzo yake amewapongeza wakazi wa kata ya Msanga kufuatia kujitoa kwa kutumia nguvu zao kwa kujenga na kuongeza vyumba vya madarasa katika shule hiyo ya sekondari Jenguo. Baada ya kuona jitihada hizo za dhati, mkuu wa wilaya huyo akaahidi basi kutoa kiasi cha fedha cha shilingi milioni 15 kutoka halmashauri ya wilaya ya Kisarawe kwa ajili ya kufanikisha ujenzi huo wa vyumba viwili vya madarasa kwa haraka na kuwataka walimu wa shule hiyo kutokwenda likizo hii ya mwisho wa mwaka. Basi endelea kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma kamera ni Elia Luzika. Nikutakia siku njema.